Ibana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kunako taarifa mbalimbali za usajili hapa nchini Tanzania, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kuview na kushare uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi. Taarifa ya hivi leo ni kuhusiana na klabu ya Simba pamoja na winga hatari raia wa Kongo Elie Mpanzu bado ni pagumu. Mwanzo klabu ya Simba alifanya mazungumzo na winga wa AS Vita Elie Mpanzu mwenye umri wa miaka 24 na makubaliano binafsi yalifikiwa kati ya Simba na mchezaji huyo. Awali Mpanzu aliodanganya viongozi wa Simba kuwa amemaliza mkataba na Vita Club, ila baadaye ukweli ulijulikana kwamba bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu yake hiyo ya AS Vita Club ya pale nchini Kongo. Hivyo njia sahihi ya Simba kumpata Mpanzu ilikuwa ni kukaa mezani na Vita Club ambao kwa sasa wako chini ya Waturuki wenye pesa nyingi kweli kweli, ambao wana uwezo wa kumbakisha mchezaji yeyote ndani ya klabu hiyo ya AS Vita. Hadi sasa hakuna mwelekeo wa klabu ya Simba kumpata Mpanzu unless usiku huu wakae mezani na AS Vita au wasubiri dirisha kubwa lijalo ili wampate bure mchezaji huyo Elie Mpanzu ambaye amewavutia mabosi wa klabu ya Simba kwa uwezo wake wa kucheza na kupachika mabao. Hii ni Sports Package, subscribe, view na kushare uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi. Ibana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kunako taarifa mbalimbali za usajili hapa nchini Tanzania, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kuview na kushare uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi. Taarifa ya hivi.